Ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, unakutana na mimi Shose Mlai kwenye Showbox. Na leo ndani ya Showbox tunayo movie inaitwa Chanuo. Chanuo ni movie ambayo imedirectiwa na imeandikwa na Madebe Lidai. Huyu bwana amefanya movie nyingi sana ikiwemo Sindano, Kilaza na nyingine ambazo wewe mwenyewe ukiangalia kule ndani utajifunza vitu vingi, kwa sababu tunajua huyu jamaa yeye anakuwa na misemo mingi. Yaani kwenye movie zake nyingi anakuwa na misemo tofauti tofauti. Kuna vingi vya kujifunza. Bwana, ndani ya Chanuo kuna huyu mdada yeye ambaye anajiita Refa. Ana majina mengi, ana Refa, ana Kisonoko, ana Chanuo. Unajua yote majina yake, lakini kazi ya Refa mnaijua. Huyu yani mechi zote yeye alikuwa anaamua. Kwa kweli huku ndani amevaa uhusika kabisa. Yani ukiangalia na zile tattoo na zile tabia na vile alivyokuwa anaongea, complete ameweza kucheza vizuri. Kwenye movie hii mimi nimejifunza vitu vingi na nimefurahi kweli. Yaani mwanzo mwisho mimi nimefurahi kwa sababu imenionyesha kwamba mwanamke unatakiwa uwe mjanja bwana, kama alivyokuwa Chanuo. Na Chanuo ukishindwa kuwa mjanja anakuambia yule binti haogopi, anakuambia ukweli kabisa. Hata Madebe mwenyewe alikuwa anawaambia wanaume wenzake kama akishindwa, si unajua muache. Ila anyways, ndio hivyo bwana, huku ndani vitu vinafurahisha sana. Bwana, mimi nimesikitika Chanuo amekufa kwa ugonjwa wa moyo. Mimi nitaka Chanuo aendelee kuwa hai ili aendelee kuamua mechi. Unajua kuna kitu ambacho unatakiwa ujifunze kama mwanamke au kama mwanaume kwenye mechi zake, ila alikufa bwana kwa ugonjwa wa moyo. Inasikitisha, ila mimi nimesikitika sana. Movie hii unaweza kupata kwenye application ya Swahiliflix and this is Showbox.